Kuipokea ile siki, alisema imekwisha, akainamisha kichwa, akaisalimu roho yake. Alipokwisha kunyweshwa siki, akaisalimisha roho yake. Lakini anaongea neno Yesu, kuna neno aliongea akasema imekwisha. Sasa watu wa Mungu, yaani maombi haya ya leo, anza kufikiria ni nini kinakutesa wewe, wewe kama wewe. Ni uchumi, ni changamoto ya afya, ni hali ya kuto kuweza kufanya mambo kwa uwepesi, ni hali ya uvivu, ni hali ya kuchoka kupita kiasi, ni hali ya kupungukiwa na nini inayokutesa? Kushindwa kuomba, kushindwa kuhubiri, kushindwa kufanya kazi ukazalisha. Amesema wanataka kuzaliwa, lakini nguvu ya kuzaa hamna. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Nini hicho ambacho ni hali ya namna gani kwa mtoto wako wa kike? Tafakari. Kwa mtoto wako wa kiume tafakari. Tunaenda kuzika hiyo roho waliopanda kwa vijana wetu kwa jina la Yesu. Wamewapandia kutangatanga na kuhangaika, wamewapandia bangi, wamewapandia ufukara. Tutauzika kwa jina la Yesu. Wamepandia mabinti zetu kitu gani? Una mtoto wa kike unamuonaje? Nikaonyeshwa mtoto wa kike yuko uchi wa mnyama anatembea barabarani. Tutazika huo uharibifu uliofanyika kwa jina la Yesu. Usijihurumie katika maombi ya leo. Nakwambia adui alishajua ni nini kinaendelea siku ya leo. Wale ambao hawaangalii frequency za rohoni wamelala nyumbani. Mungu atusaidie kanisa. Haniwezeshi hili somo niweze kulihubiri mtandaoni vizuri kwa utukufu wa Mungu. Yesu akasema, walilieni watoto wenu, msinililie mimi. Mimi niko kwenye assignment yangu. He, Mungu aokoe watoto wetu. Leo tutaenda kuzika kila kinachootea. Ni wazazi wako, nini kilikuwa kimewakamata? Mimi nikikumbuka bibi yangu alijiua, mama yangu mzazi naye akajiua. Bibi yangu alikuwa na magonjwa ya mapresha na sukari, aliteseka muda mrefu. Nasikia alisema kwamba mateso haya mpaka lini? Akachukua chumvi na sukari vyote akanywa, akamaliza, akalala hapo, akasema Bwana urudi unichukue niondoke. Kumwaisha hospitali akaondoka. Nasikia mama yangu naye aliteswa sana na nguvu za giza, aliteseka sana. Akazaa mtoto wa kwanza akatelekezwa, akazaa mtoto wa pili, mwanaume akaoa mwanamke mwingine, akapita kwenye mambo magumu sana na magonjwa yalikuwa yanamtesa. Naye akasema kuishi kwa faa nini? Akachukua DDT shambani, akanywa chupa za kumtosha, naye akafa. Sasa unaweza kuona ni kitu kinafuatilia, kinaweza kikaanza kwa bibi, kikaanza kwa mama, kikaenda kwa mjukuu, kikaenda kwa kitukuu. Hiyo roho tunaizika kwa jina la Yesu. Tunazika pamoja na Kristo kwa jina la Yesu. Kuna hali ya kupotea kwa watu kwenye familia yetu. Anza kutafakari wakati mimi naelezea. Kuna baba yetu mkubwa alipotea, tukamtafuta hakuonekana kabisa, wakasema alikufa na alishazikwa. Alikozikwa hatukuona, maiti hatukuona, kaburi hatukuona. Akatoka ndugu yangu nyumbani akaenda safarini, naye tukaletewa habari alishazikwa, alishakufa, kaburi hatukuona, maiti hatukuona, msiba haukufanyika. Vitu vinafuatilia familia na familia na familia. Tutazika kwa jina la Yesu. Unashangaa mtoto mkubwa haolewi, mtoto mwingine haolewi. Watoto wa baba mkubwa wamekuwa hivyo, wa baba mdogo wamekuwa hivyo, watoto wa mashangazi nao wamekuwa hivyo. Nikaona shangazi yangu aliolewa kwenye familia fulani. Oh Jesus, laiti tungekuwa tumemjua Mungu kwa kipindi kile, watu wale wasingekuwa wamepatwa na yale mavitu. Watoto wa kiume wote wakazika mapema kabisa, anazika tu, anazika tu, anazika tu. Generation hadi generation. Tumesoma vijana 7 kwenye Biblia hapo inatuambia. Mwanamke ameolewa amekuja, pengine ni aliletwa kama zindiko fulani hivi linakuja kuangamiza. Wanaolewa, ana mtoto wa kwanza anakufa, anaenda kwa mwingine anakufa. Oh Jesus, Jesus, tutazika hiyo roho zote za uharibifu, uchawi, ulogi, ushirikina, mazindiko, matambiko, tunazika na Kristo leo kwenye lile kaburi na jiwe limewekwa. Unajua Yesu alipoingia kaburini kuna watu walikuwa wamekufa wakafufuka. Yaani ile Nguvu ilikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo moto utaenda kuwaka pale na vile vyote uharibifu vitakufa vyote, na tutapokea nguvu mpya ya kwenda kuzaa. Vile amesema tuna hali ya watoto kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa hakuna. Hiyo nguvu hapo kwenye nguvu ni Pasaka. Siku ya Pasaka ndipo hapo tunaenda kupokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu za ufufuo, ili kwamba sasa vile ambavyo Mungu alikusudia toka uumbaji vikathibitiki. Leo tunaenda kuzika mateso kwa jina la Yesu. Simama pale ulipo,